Tulizoea sana kumpuuza Michael Jackson kwa sababu walitufanya tuamini kwamba alikuwa kichaa kisha wakamuua. Na anasema Kanye West ambaye ni rapa kutoka nchini Marekani, wakati mtu mweusi anapopata nguvu, tena nguvu ambazo ni nyingi, na kukataa kudhibitiwa na Freemasons, wao watataka kumpeleka ambavyo wanaimani watamdhalilisha, lakini watatufanya tuamini mambo mengi anayoyafanya ni ya ukichaa ili tu waweze kumwangamiza. Michael Jackson alichukiwa kwa sababu alikataa kudhibitiwa na Illuminati. That is why walitufanya tuamini kwamba anachokifanya ni cha kipuuzi, kwa sababu alikataa kudhibitiwa kama mimi. Na Kanye West anasema walijaribu kumpa dawa tena zenye sumu ili tu wamuue kama walivyomfanya Michael Jackson. Lakini pia amesema baada ya kuwekewa sumu hiyo ambayo ilishindwa kufanya nguvu kabisa, na walipowauliza kwa nini wamemwekea sumu, wakasema iliwekwa kwa bahati mbaya. Huyo ndo Kanye West ambaye alipambana na Illuminati na wamefeli kumwangamiza. Hawa watu bwana wanataka kumtoa roho. Anasema kwamba hawa watu wanataka kunitoa roho na najua nikifa watakuja kusema oh, alikuwa na shida sana na tunamkumbuka, tunampenda na alikuwa anafanya mziki na tunaupenda muziki wake. Hakika atakumbukwa milele, lakini nitakuwa nimeshakufa tayari na hata kuwa na mtu ambaye wa kufichua siri ambazo ni za kwao tena. Ndio maana nasema kabla, lakini ukweli ni kwamba watu weupe hawapendi sisi weusi tuwe na nguvu kuliko wao. Ndio maana nasema hivi kwa sauti kubwa, kwa sababu ulimwengu unahitaji kujua ukweli kuhusu niliyoyapitia kwa sasa, ninayoyapitia pia, na nitaendelea kusema kwa sababu nataka waniue tu, ila ukweli nikiwa nimeshauongea. Anafunguka maneno mazito sana Kanye West dhidi ya ubaguzi mkubwa ambao unafanyika na watu weupe, hasa watu wa Marekani ambao wanawafanya kuwapa nguvu watu weusi kisha wanawaangamiza, wakiamini kwamba wakiendelea kuwa na nguvu na wakashindwa kupelekeshwa na wao weupe, ina maana watakuja kuitawala dunia, na wao watu weupe hawataki kutawaliwa na watu weusi. That is why inaonyesha kwamba ni ubaguzi mkubwa ambao unaendelea duniani. So hapa tunarelate na tukio ambalo linaendelea kumkabili P Diddy. Inawezekana kabisa kila kitu kilichoko nyuma ya P Diddy kimetengenezwa na wao wenyewe, na sasa wanataka kumpoteza kwa sababu Diddy amekuwa na nguvu ghafla, na kinachoendelea sasa ni kumpotezea nguvu na mali zake zote. So tutaendelea kukupa update zote ambazo zinaendelea ulimwenguni kote, na hii ni 7 Crown Media. Unachotakiwa kufanya ni kubonyeza neno subscribe hapo chini na kisha bonyeza alama ya kengele, na utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kila tunapokuletea taarifa zetu, na utakuwa umetisha, umetisha, umetisha sana. Enjoy the day. This is 7 Crowns Media.